Ati unaweza pata eka moja yenye ni circle? Ndio. Unaweza pata eka moja ambayo ni circle, inaweza kuwa oval, inaweza kuwa mandazi, inaweza kuwa trapezium. Wakati tunasema eka, 1 acre, hiyo ni area. Na area ni acreage. Acreage haina affiliation ya shape. Ndio maana in the class ya civic education nilikuwa nasema wakati unaambiwa shamba yako ni 50 by 100 ama ni 40 by 80, hiyo ni lugha ya mtaa. Ni lugha ya mtaa kwa sababu broker ama inakuwa ngumu sana kueleza shamba inatoshana aje, ndio nakwambianga ni 50 by 100. Lakini niliwaambia mkijenga, why unahitaji surveyor, usikute shamba yako especially place yenye watu wengine hawajajenga, udhanie juu shamba yako ni 50 by 100, udhanie lazima ikuwe 50 feet by 100 feet. Hapana. Pande ya 150 inaweza kuwa 40, pande ya 100 inaweza kuwa 110. Na the reason watu wengi sana nyumba hubomolewa ni kwa sababu ya kudhania wakati umeambiwa shamba yako ni 40 feet by 80 feet kwa ground that iko hivyo. Hiyo ni lugha ya broker ambao anamaanisha 40 by 80 ni 0.03 hectares. Alafu tujue shamba iko na dynamic ingine ni approximate. Get it? So ndio maana tunasemanga hakuna mtu mwenye anaweza afford kununua plot na afford kujenga alafu ajenge kwa neighbor ama ajenge kwa barabara. Hakuna mtu kama huyo. What happens ni those dynamics. Ukituma fundi wako kwa ground, fundi ni mtu wa kujituma na we respect them kwa sababu they are our fathers, ni wao wametufunza na wametufikisha the far progress. Lakini fundi akipewa kazi kwa ground, akienda kwa ground ndio anatumianga tu, akikosa beacons anachukua tu tape measure, anapima 50 by 100. Unakuta nyumba yako umejenga katikati ya nyumba yako iko kwa neighbor, na neighbor kama ni especially places high end, ataenda kukwambia uvacate, mtashinda na kesi kotini, ama akwambie ununue ile plot na bei yenye anataka, na maybe utakuta the current market value ile plot hata anaweza kutimesia by 4 ama times 10 ili usiweze kununua ili ubomoe nyumba yako. So those are the dynamics. Na kama we ni mjanja, kabla ujenge ama kabla ununue plot yako, just hire a surveyor. Gharama ya surveyor niliwaambia ni bei kidogo. Surveyor analipangwa tu sachet ya kahawa tu. Bei ya surveyor is very cheap comparing na ile property yenye unanunua. So hapo mtu anafanyanga, usifanye hesabu ya minus, uwekelee pale 1.1 M ichomeke, alafu kuje uwekelee nyumba ya 6 million ukute uko kwa neighbor. Na sasa hiyo yote si kuna jamaa ambaye ako trained, ungemlipa tu nini, pesa tu kidogo akuconfirmie na ukuwe salama, uendelee na maneno zako. So civic education is very important. My name is Njogu, a land surveyor. My number is always in the bio. Unaweza wasiliana na mimi ama uniulize one on one question after settling a consultation fee. Thank you.